Unazungumziaje wiki moja ya ulianza kutumia lini hadi leo ni siku ngapi?
Nilianza kutumia Jumatatu.
Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, leo Jumapili, siku ya saba ambayo haijakamilika.
Eh, mm, mm, eh,
Saa hizi ni saa
mm,
8:57. Unazungumziaje safari za siku 7 kasoro kutimia? Siku 7 kasoro.
mm. Nimejifeel active.
Grupu lako ni grupu gani?
Oh,
Oh. Dawa unakunywaje?
hii
Zote, yani utaratibu wa dawa unazinywa vipi?
ile chami naichemsha na napima kikombe kimoja na nusu, ikimeelekeza, afu nachemsha kinabaki kikombe kimoja, ndo nakunywa. Alafu ile uji na upika kama kawaida, alafu nakuja natia kwenye bakuli, naweka na kifuniko kimoja cha 4A9, nakoroga na kunywa. Na ile nyingine ile ya kwenye kopo napima vikombe viwili na nusu na kikombe kijiko kikubwa cha dawa nachemsha, maana ile imesema unachemsha inabaki kikombe kimoja na nusu, afu unakuwa unakunywa nusu kikombe saa 3, saa 9 na saa 3 usiku.
Nusu kikombe
Mm.
ulisoma pale au ndivyo ulivyoambiwa?
Nimesoma kwenye yale maelezo.
Walisema nusu kikombe.
Eh,
Una hakika?
hivi ni nusu, no, walisema unakunywa mara tatu, hawakusema nusu kikombe. Samahani.
Unakunywa mara tatu kiasi gani?
Naweka nusu kikombe.
Basi ulisoma kwa haraka haraka, lakini ungesoma kwa kutulia, unakunywa kikombe kimoja na nusu
Mm. Kikombe kimoja na nusu saa 3, kikombe kimoja na nusu saa 9.
saa 9.
Ah, okay, sawa.
Na ungekunywa hivyo
Mm,
kwa grupu lako na kipimo hivyo kinavyojionyesha, ungekuwa negative nzuri sana.
mm. Basi sikuelewa.
Ungeuliza kikombe kimoja na nusu unakunywa chote cha moto, saa 9 chote cha moto, chote cha moto.
Eh. Mm. Basi nitafanya hivyo, lakini uji na ile chami ni sawa.
Ni sawa. Uji saa 2 asubuhi, uji saa 2 usiku.
Eh, nakunywa.
Saa 12 asubuhi ni vizuri kunywa maji lita 1.
Mm,
Saa 12 jioni kunywa maji lita 1.
sawa.
Kabla hujala dawa, changamoto ni zipi? Ni hiyo uchovu tu au kulikuwa kuna zingine kabla dawa yetu hujaila?
Kabla ya dawa nilipigiwa na simu na hospitali kama wiki kabla sijanywa, maka walinichukua kipimo,
Mm. Mm.
wakaniuliza kuna tatizo gani, mbona naona viral load zako zimepanda.
Mm.
Mimi ndo nikamwambia mimi sifahamu.
Mm.
Ndo wakaniambia basi tunaomba uje ili tuweze kuzungumza hospitali.
Mm. Mm.
Ndo nikaja of course no, bado sijaenda.
Mm.
Bado sijaenda.
Mm. Halo. Bado nitaka kutoka, niko ofisini lakini mara kaingia huyu tunazungumza naye, mara kaingia paka amalize ndio tutazungumza.
Pole sana bwana. Najua yani.
Changamoto ilikuwa ni ipi?
Yaani changamoto kama changamoto sijapitia changamoto.
Mm. Mm-hmm.
Sema si kuumwa, si kufanyaje.
Mm. Mbona umesema umekuwa active?
Yeah, nilikuwa of course mwili ulikuwa una feel kuchoka, yani sometimes unakuwa nilikuwa nahisi kama sina appetite.
Sasa hiyo si changamoto? Hiyo si changamoto. Mm. Karibu karanga.
Asante.
Mm-hmm. Baada ya wiki moja sasa, ambayo leo ni siku ya 7, kitu gani unaona katika mwili wako kipo ambacho kilikuwa huko nyuma hakipo?
Yaani kuexpress kwa maneno, yani sijui nawekaje, lakini
Mm.
na feel kwamba kuna kitu cha utofauti.
Okay. Maji unakunywa saa 12 asubuhi na saa 12 jioni.
Maji kunywa kidogo, na kunywa nikisikia kiu
Saa 12 kunywa lita 1, saa 12 jioni kunywa lita 1.
ya kawaida.
Kawaida tu. Ukifanya hivyo wiki hii tunaweza tukamaliza tukafikisha mwisho.
Oh.
Ujaribu kwenda kwa wakati, tumia maji, kunywa dawa kwa wakati, kunywa kiasi kilichopangwa.
Yes.
Alafu Mungu atukutanishe tena Jumapili kama leo. Ndio tuone sasa tofauti ya hichi kipimo cha kwanza na tofauti ya kipimo cha Jumapili inayokuja.
Sawa.
Ili tuone. Wewe kipige picha ili tuchukue picha ya leo na picha ya Jumapili hiyo, tuone tofauti zake zikoje.